Asiweke mtoto karibu na babake kulingana na hii hali ya babake.
Mm. Mm.
Mtu sasa akiona babake anabebwa kupelekwa kwa choo, anapewa chakula, si unaona mtoto atahisi vibaya.
Na nilijua tu kila saa unashinda unaomba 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 unaleta waganga kwa nyumba.
Mtoto huyu, mtoto huyu, uende ukae huko mchangana na daktari ukae huko.
Ma,
Nimesema ukue huko.
huyu ni bwanangu sasa unataka niache tu bwanangu?
Tafadhali usiniletee kisirani wakati daktari ako anakaribia.
Sasa wewe unaambiwa alafu unaanza kuleta nini?
Mtoto ataumia juu ya mtoto pia.
Hivyo unafanya hivyo juu ya mtoto. Mm.
Pia tujali maslahi ule mtoto pia.
Lakini mama, wewe ukiangalia huyu msichana wako, unafikiria hata huyu bwanake akirudishwa kuwe normal, unafikiria atakuwa na atatulia?
Huyu najua atatulia, lakini dawa yake iko. Dawa yake niko nayo.
Kwa hivyo kuna dawa yake.
Dawa yake niko nayo.
Wa sawa basi, juu yako mama, vile umeweza kusema, wacha tupigie daktari, nijaribu kumbembeleza nione kama atakuja. Na tafadhali hapo muongee na msichana wako ukamwambia abehave kama anataka kusaidika na kama anataka apate usaidizi.
Yeah.
Sababu kama hiyo ndio attitude yenye ako nayo, sidhani ama tufanye daktari akikuja huyu atoke, sababu daktari hata hawatasikizana.
Venye tutafanya huyu daktari, huyu atatoka daktari akikuja.
Wa sawa, let us try again to call daktari, tusikie kutoka kwake, tuweze kumuita tuone kama atakuja.
Wa, mambo inaendelea kuchemka hapa.
Wacha nijaribu kuongea naye.
Yaani mko tu na bahati.
Yeah.
Acha tuombe tu ashike, asiposhika nyinyi kuisha.
Tabaki hapo na maisha yake.
Hello.
Daktari, tafadhali tafadhali, na kuomba kwa upendo huyu mama yake Christine, at least uweze kukuja hapo uweze kusaidia huyu kijana tafadhali daktari.
Yeah. Mhm. Ah, na niulize wamekuja na mtoto?
Hawajakuja na mtoto, lakini hila tulitaka kwanza uje usikie kutoka kwa mamake kenye anataka kukuambia.
Sasa mbona nije na kama hawajakuja na mtoto?
Daktari tafadhali tu, mamake anasema ukuje tu ongee, wamekubali kupeana mtoto.
Na nisikuja hao waanze madharau yao. Bado naona huyu msichana ako na madharau.
Ya, lakini mamake amesema ameshamuongelesha hata kufanya, yani hata leta hiyo madharau mahali huko.
Nikikuja hapa nipata ni madharau, mimi naondoka.
Sawa basi daktari.
Mimi tuko karibu.
Sina haja.
Mimi sinaita karibu.
Oh, tuko place inaitwa karibu.
Haya.
Haya, asanti.
Sawa.
Haya, tunakusubiri. So wacha tuende huko chini tuketi tusubiri daktari na hope atakuja na kila kitu itakuwa sawa.
Sawa.
Yeah.
Nitashukuru.
Kama ni kusaidika atawasaidia juu ni yeye peke yake anaweza rudisha ule kijana Clinton akuwe katika hali yake ya kawaida.
Ni kweli.
So mkuwe watulivu, then mubehave. Umesikia hata mwenyewe amesema hataki madharau.
Nimesikia.
Sasa ongelesha mtoto wako before daktari afike abehave. Yaani akuwe mtulivu.
Ni sawa.
Juu akikuja hapa apate hiyo drama zinaendelea, hakika mtoto wako atasaidika. Na mimi mama, utakuja tena uniambie like nirudi nirudishe mtoto niongeleshe tena daktari, utakuwa ni kumchezea akili.
Ni kweli. Na kukuwestia time yako bure.
Yeah, na kuniwestia wakati wangu. So Christine,
Christine, daktari anakuja, unasikia? Eh? Kwanza hebu simama, hebu simama, simama. Toka. Nataka uende ukae huko mchangana na daktari ukae huko.
Ma,
Nimesema ukue huko.
huyu ni bwanangu sasa unataka niache tu bwanangu?
Tafadhali usiniletee kisirani wakati daktari ako anakaribia.
Sasa wewe unaambiwa alafu unaanza kuleta nini?
Ma,
Usinimama, nimesema usimame huko.
mama,
Unajua daktari pia akikuja ukianza tutaacha Clinton wako hivyo.
unataka kufanya nini bwanangu mama? Lakini
ama ukikaa hapo utabehave.
Kama utakaa hapo behave.
Ukikaa hapo utabehave.
Hakuna kuongea.
Swali hapa haina haja ya maringo, si tukianza pia kuringa hapa tunaweza ringa.
Hii part usiongee sasa.
Utabehave daktari akija, ukuje ukae hapo utulie, ule bwanako akisaidika, mpeane mtoto wenyewe na kila kitu ikuwe sawa.
sawa, lakini kumwacha
Haya, kunjoo basi, kuja ukae na mpenzi wako.
Haya, kuja ukae chini,
Na usipanue hiyo mdomo.
usijaribu kuongea kitu.
ni sawa.
Sijui ni kama hiyo mdomo iko na nyuki ndani inakutekerea tekerenya unafungua mdomo.
Hapo utabehave vile umesema.
Wacha daktari akuje hapo ukatae kubehave uone.
Sawa, nitajaribu.
Asi tukujaribu.
Utajaribu, kama ni kujaribu uende.
Ati si ati kujaribu.
Hakuna kujaribu hapa.
Sasa huyu nitamwachia nani mama?
Huyu madamu anatupea kazi ngumu.
Utamwachia nani kwani anafanywa nini? Ni nini anafanya cha muhimu?
Kama umesikia hapa tunakulanga watu, ati utamwacha upate tume nini tumekata steak.
Ongea tena uone.
Mambo ni mawili kama uko
Na kama unaona utaweza kukaa uende.
yeah.
Mimi siwezi mwacha tu peke yake.
Kama utakaa hapo behave.
Ni sawa.
Okay.
So itabidi tukae hapa tusubiri daktari aweze kufika, tusikie kutoka kwake kenye atatuambia, vile atatuelekeza, tufuate hivyo. Na Christine, tafadhali tafadhali, nimekwambia kama unataka msaada unyamaze, uache kiburi, uache madharau na uache mambo mengine yote.
Hapo mimi nashangaa ni mlio wapi bana, sio walio tuko wangu hivyo kabisa.
Ako na prrrmo.
Sio ndio Mluya kabisa.
Sawa.
Yeah.
Mluya, Mluya, uwe ni Mluya wapi na hizo vita zote uko nazo?
Ulisimama siwendi ulipitana na dad. Ama hakukwambia?
Familia ya Kisirani.
Na siku ingine mimi naweza kuambia usijaribu kumnyoshea mamako mkono wala kujaribu kupiga mamako. Hiyo ni laana mbaya sana.
Shida, mama amekuja juu.
Nakwambia wacha tumalizane huyu Clinton, eh? Dawa yako iko. Dawa niko nayo.
Umesikia Christine?
Dawa niko nayo.
Ni sawa.
Wacha tumalizane na hii maneno hii.
Hata daktari ule ni kama anashuka pikipiki huko.
Daktari ameshika pikipiki.
Ameshuka tena huko chini.
Ya, ndio yule daktari anakuja. Hapo umesikia kenye tumekuambia.
Sasa anakuanga na roho safi, amekuja hadi na pikipiki ya kusaidia.
Roho safi na vile walitutesa.
Sawa, nataka kusema bwana
Haya, endelea kuongea, daktari ako karibu kukaribia. Endelea kupanua panua hiyo mdomo.
uzuri ni bwana yake anaumia, si sisi.
Omulakusi omuhongo mwene.
Unajua ukileta tu zogozogo, si tutatoka tuende, daktari lazima daktari akijam, obvious daktari akikuja hapo ukifanya daktari ajam atoke.
Na sasa sasa hatutabembelezana naye.
Hata unaweza nini daktari ajama hata amfanyie kitu ingine zaidi ya hiyo kukua bubu.
Pia si tunatoka. Wachwe na bwanako.
Endelea tu kuongea.
Wachwe na bwana, sababu bwanako ndiye alileta hii issue yote ya kujifanya anajua karate. So, ubehave.
Nafaa kusimama.
Na nilijua tu.
Ulijua nini? Unasikia habari ya daktari?
Salama sana. Salama.
Karibu.
Daktari, habari yako?
Salama.
Karibu sana.
Naweza keti hapo.
Mamka hapa.
Mama, kaa hapa ndo uendelee kupanua hiyo mdomo uone venye nitakugonga. Hauna adabu.
Mimi siwezi kuwa na stranger.
Ati umeambiwa usiongee na bado naona unaendelea kupayuka.
Kofi, kofi.
So daktari, ukoaje?
Niko poa labda nyinyi.
Pia si tuko poa. And nimekushukuru kwa kuweza kukuja. Mara ya kwanza mbona ukakata simu daktari?
Najua wakati nilisikia unanitajia huyu mwanamke ndio maana nimekata. Najua ni jinsi alikuwa amenionyesha kiburi akiwa na bwanake. So sikuwa nataka kusikiza mambo yake. Oh, ni vile umenipembeleza, umeniambia kuja kwanza nisikie mamaka anasema nini. Ndio maana nimekuja.
Sasa mi daktari nimekuita hapa usaidie huyu kijana Clinton. Juu sasa yeye haongei, hakuna yani kitu anajisaidia nayo, ni sisi tu tunamsaidia. Na singependelea mtoto wake pia akiwa hapa aone babake akiwa hivyo, itakuwa ni vibaya. Pia ule mtoto atahisi vibaya, atafikiria babake amefanyiwa kitu mbaya. Sasa nilikuwa naomba tu kama unaweza turudishia yeye awe tu venye alikuwa, tutashukuru.
Na mami, mi nauliza kwanza,
Na nilijua tu. Kila saa unashinda unaomba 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 unaleta uganga kwa nyumba.
Mtoto huyu, mtoto huyu. Kuja hapa tena uone.
sasa nje pia unaona madhara yenye nilikuwa nakwambia.
Huyu msichana sijui ako na shida gani. Hata ili mimi ningekuwa kwa hiyo kiatu ningemfanya yeye akuwe kama huyu kijana.
Sasa sijui hata yeye ndo nitambadilisha sasa, huyu Clinton akuwe mzuri, ni huyo bibi yake ni sasa arudi Clinton na asafe venye mimi nimesafa.
At least juu anakusumbua hata sasa before kuja hapa daktari amesema ya ndakuwa mtulivu, ndanyamaza, ndasikiza.
Anyway, sijui
Sasa angalia ana claim anapenda bwana yake. Anapenda bwana yake na hizi tulia hapa hivi na yeye.
Haezi tulia, huyu bwana yake atengenezwe.
kama nampenda, najua lazima akuwe mtu mtulivu, akuwe mtu mwenye anaonyesha heshima. Kama hawezi onyesha na mimi, si mimi naenda. Kama hii ndio madharau mmeniitia, nikuja kuonyesha.
Daktari, tunaomba tu nirudishie tu huyu kijana akuwe tu sawa.
Na niulize mama, Wakati tulikuwa na nyinyi huko last, ulisema mnakuja na mtoto. Mtoto ako wapi?
Mtoto yuko.
Mbona hamtaki kuleta mtoto na naona mtoto ako hapa karibu?
Sasa singeweza kuleta mtoto na babake ako hii hali. Mtoto atashtuka.
Mbona umeficha mtoto?
Nimemficha sababu babake hayuko sawa.
Sawa, mtaleta mtoto hapa mahali mmeficha ndio nikaweza kusaidia babake.
Mtoto tunaweza leta.
Kama sio hivyo mimi siwezi msaidia. Lazima nione mtoto hapa ndio nimsaidie.
Mtoto naweza mleta. Ni sawa, mtoto naweza mleta.
Sawa, leta mtoto ndio niweze kumsaidia.
Ni sawa daktari.
Na uambie msichana wako hii madharau yenye anaonyesha, kama ataendelea hivyo na mimi nitakuwa na madharau, hata kama mimi sio mtu wa madharau.
Akileta madharau daktari, dili na yeye. Nimekupea ruhusa. Unadili na yeye na yeye arudi kama huyu asikie venye nasikia venye nachoka na yeye.
Sasa mama, nikuulize wakati wote, kwani mlikuwa mmeweka wapi mtoto juu naona unaamka kuenda na hapa si karibu na mahali mnakaa.
Ni karibu tu na hapa mali tunakaa, mtoto hayuko mbali.
Mlikuwa mmekuja na yeye mkikuja hapa?
Tulikuwa tumekuja na yeye lakini sasa hii hali ya mtoto, hii hali ya babake, nikaona sitaweza kuleta mtoto na babake ako kwa hii hali. Mtoto ataanza kulia.
Oh, kwa hivyo kwanza kuona utuongeleshe ndio ulete mtoto baadaye, ulikuwa unasubiri daktari aje ndio ulete mtoto.
Nilikuwa nasubiri daktari pia akuje, ndo sasa nilete mtoto huyu babake arudishwe.
Kwa hivyo umeenda mkachukua mtoto mahali alikuwa anakaa, ama huyu alikuja na mtoto ndiye akakwambia nimekuja na mtoto?
Huyu ndo alikuja na mtoto. Nikamwambia asiweke mtoto karibu na babake kulingana na hii hali ya babake. Sasa akiona babake anabebwa kupelekwa kwa choo, anapewa chakula, si unaona mtoto atahisi vibaya.
Yeah.
Sasa sikuwa nataka mtoto ahisi vibaya.
Sasa mtoto wa Charity ni msichana ama ni mvulana?
Ni msichana.
Okay, ni mtoto msichana. Okay.
Mam, unaweza kaa hapa ndio at least sauti.
Mtoto ni msichana.
Msichana. Wewe ulikuwa umeshaona mtoto ama ndio umemuona leo asubuhi akikuletea?
Leo ndo nimemuona leo asubuhi akimleta mara ya kwanza.
Ndio umemuona kwa mara ya kwanza. Lakini uko na uhakika huyu ndio mtoto wa Charity?
Sasa mimi siwezi kuwa sure kama ni wa Charity juu sijawahi muona.
So
Lakini umeletewa mtoto kama huyu ndio mtoto wa Charity, tupeleke ndio daktari atengeneze bwana ya mtoto wako.
Lakini nikiangalia pia mtoto anafanana na huyu babake.
Okay. Kwa mtazamo wako
Kwa mtazamo wangu wana look alike.
na mtoto mwenyewe alionana na huyu.
Si walitoka kwa nyumba pamoja?
Mhm. Okay. Okay.
Sasa kama walitoka nyumba kwa pamoja, si alikuwa ameona babake?
Sasa mi sijui huko walikuwa wanaishi hali gani.
Hakuona babake.
Mimi huko sikuwa najua hiyo hali yao venye walikuwa wanakaa.
Mimi, mbona mnataka kuweka vitu ambazo zikuwe ni vitu ambazo zimekuwa ngumu? Hii wakati wote mimi sijakuwa hapa, mbona ungeweza kuleta mtoto? Hata kama mtoto angekuwa hapa mimi hata singekata simu.
daktari unaweza tuambia maybe ameweka wapi huyo mtoto? Tuone kama anasema ukweli ama anataka kuenda akiendanga. Huyu mamake.
Mahali hapa tuko, mtoto kuna wamemficha kwa gari fulani hapo. Na huyu mtoto ako peke yake.
Wameweka kwa gari peke yake wa masaa yote.
Hii masaa yote wameweka kwa gari. Na mtoto imagine amekaa peke yake hapo.
Mama. So umesema mtoto umemwacha peke yake kwa gari hayo masaa yote. Hai mama, kweli wewe una huruma.
Sikupendelea juu sasa mtoto anashinda akimuita dad, dad hawezi ongea. Unaona? Naona mtoto anasumbuka sana. Nikasema wacha akae hapo ndo tumalizane na hii mambo ya babake, alafu nichukue mtoto. Akuja babake kama akiwa sawa.
Lakini mimi nikuulize,
Mpaka mtoto analia, dad ni nini? Dad ni nini?
nami kuna kitu moja nataka nikuulize.
Dad aongei. Yes.
Hiyo wenyewe mmesema mtoto hajaonana na babake. Lakini wewe hapo unatueleza mtoto alikuwa anaita babake na babake haongei. Sasa hapo si mnatuchanganya?
Sasa kama babake ni bubu, huyu aongei, amove.
Mtoto hajaona babake.
Kwa choo tunampeleka kwa choo, chakula tunampatia. Penye aliletwa hapa.
Si ni kiburi yake alikuwa anataka akuwe hivyo. Na ukiendelea na hii kiburi bado atakaa hivyo.
Sasa mi ningesaidia mtoto aje hapa akiwa analia. Ningemsaidia aje?
Mimi mko na mchezo sana. Mko na mchezo.
Daktari tusaidie tu huyu arudi normal.
Kitu iko mami, leta kwanza mtoto ndio nikaweza kukusaidia. Na ukileta mtoto, ambia msichana wako ajaribu kumsbehave mzuri. Akifanya maneno mbaya, sisi tunaweza ita mama mtoto tumrudishie mtoto na bwanake akae hivyo.
Ni sawa.
So wewe enda leta mtoto.
Sawa.
Na uambie msichana wako vile nimekwambia.
Christine! Christine! Umesikia? Naenda kuchukua mtoto na nikienda kuchukua mtoto sitaki fujo, unasikia? Unasikia? Hiyo mdomo ufunge. Wacha nifike hapa alafu mama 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 hapo utaniambia mama mama.
Wah! So Hanj, acha tuongojee mtoto akuje na ndipo niweze kusaidia huyu kijana wangu.
Mm. Mm.
Aje.
Ya, hiyo itakuwa vyema ukimsaidia at least, na pia ndiye ataweza kuongea aseme like kama ni mtoto ni wake ama ni mwingine. Si unaona juu mwanamke huyu mwingine huyu Christine simuamini vile, simuamini.
Okay.
Mm.
Tutamsaidia na ataweza kuongea na yeye atasema.
Yeah.
Najua mtoto
Lakini wewe daktari pia unaweza ona uone kama ni mtoto ni wake ama wamefanya kudanganya.
nitakuangalia na nitawaambia.
Mm. Mm.
Najua sasa hivi sitaweza mtu akuje kuambia huyu mtoto ni wake, ni kama ameokota mtoto huko.
Mm.
First of all nitaangalia kama mtoto ni wake na huyo msichana wangu mwenye alinipatia hii kazi Charity.
Charity. Mm.
Nitaangalia kama mtoto ni wake na nitaweza kuwaambia.
Was. Hiyo itakuwa vyema. Sasa acha tukae tumsubiri tuone akilete mtoto tujue kutakuwa aje.
Aya, sawa sawa.
Aya.